Nashukuru kwa nafasi hii inatosha. Nikaenda kanisani. Siku niliyoenda baada ya kuaga ndo siku niliyopokea muujiza. Siku ndio niliyopokea muujiza ilikuwa ni Ijumaa, nakumbuka. Kilichoingia kwenye maisha yangu sikukiamini. Nilihisi kama kuna nguvu zingine wanatumia walokole. Nikahisi hichi ni kitu gani? Nikauhisi uzima wa miaka 3 nyuma, wakati ninacheza mpira, wakati ninasoma, ninaona kama kuna kitu kimeondoka kwenye mwili wangu. Sikiliza, kwenye ile madhabahu wakati wananiombea, yani hakuna mbali nishika. Alafu yule mchungaji akasema mwacheni msimshike. Madhabahu mzima ilikuwa mimi najipiga kote, akasema mwache ndio uponyaji. Baada ya hapo nikajisikia mzima. Bwana asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ndoto zilizokatwa zikafunguliwa siku hiyo. Matumaini ambayo yalikufa moyo siku hiyo yakafufuliwa tena. Leo unaniona hivi. Sasa yani hicho ilikuwa ni kasehemu kutolewa mateso, lakini ikawa ndo mwanzo wa mateso makubwa zaidi baada ya hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukainuka familia. Hey. Kukainuka familia. Familia ikakataa. Baadhi ya watu walipoanza kuniona naenda kanisani wakasema hapana, tulikuambiaje wewe usiende kanisani? Kwa nini unaenda kanisani? Kikao kikakaliwa upande wote kwa mama na baba, wakasema utatuambia leo utakuwa unaenda kanisani au hautaenda, tunaomba tuambie kauli yako ya mwisho. Nilichowajibu nikamwambia, rafiki, we ni baba hubadiliki, we ni shangazi hubadiliki, wewe ni kaka hubadiliki. Wote nikawataja majina pale, ila mimi kuhusiana na imani, imani itabadilika. Kuanzia leo mimi nitakuwa Mkristo na nitaenda kanisani. Sasa sielewi wewe hapo ungekuwa umeitwa kwenye hiyo. Hebu kwanza vuta hiyo situation namna ilivyo, ivute kwanza ilivyo. Umeitwa na wakuu wa familia, baba, mjomba, si babu, dada mdogo na nani, wanakuuliza hayo maswali kwa habari ya imani, sijui ungejibu nini. Hiyo ni kazi yako, utajitafakari. Lakini mimi niliwaambia kuanzia leo nitaenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kiongozi wa kikao alichokisema akasema, sasa sikiliza, atakiwa kuwa ndugu yako utamuona, na ambaye hatakuwa ndugu yako utamuona. Ikabidi niondoke. Kilichoongelewa kwenye kile kikao mpaka leo sijui, ila nakumbuka neno moja kutoka kwa baba yangu. Baada ya kumaliza kikao akanifuata, akaniambia, sikiliza mwanangu, imani ni ya kwako, lakini mimi ni baba yako, sitabadilika. Tambua hilo tu, hiyo ni imani ya kwako wewe, tuko pamoja. Sasa ni nani atanisumbua tena? Baba ameshaongea. Nikawa nimepewa sumu sasa, nikaanza kwenda kanisani, maisha yakaanza kubadilika. Nikaanza kuhudhuria kanisani kila Jumapili, na nikanunua na suti nyeusi, ikawa kila Jumapili mimi naenda kanisani. Maisha yakaanza kubadilika tofauti. Kukawa gumzo kubwa. Sasa baba yangu hakuwa na uwezo. Alikuwa ananilea mjomba wangu ambaye amemuoa shangazi, yeye ndo tajiri. Akasema nyumbani kwangu simtaki Mkristo. Safari yangu iliteseka sana. Yaani niliona kama usiku wa giza. Unaelewa? Ni kama usiku wa giza. Ndio ninaondoka. Alafu ninakoenda sielewi, inabidi nimpigie mtu niliyosoma naye Chija Boys. Rafiki, kuna moja mbili tatu mimi nafanyaje? Akasema mimi ndio mwaka wa kwanza uchuo naanza, njoo tukae hapa ghetto. Njoo tukae ghetto. Kwa hiyo ikabidi nikae kwa rafiki yangu, maisha ndio yalianzia pale mpaka leo unavyoniona hapa. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimeoa. Leo nina maisha kiasi. Yesu ameniinua. So yule tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimefunga ndoa kubwa ambayo iliwashangaza. Wakawa wanajiuliza huyu pesa alitoa wapi? Huyu maisha haya ameyapata wapi? Wakawashwa masikio. Lakini unajua kilichoendelea mpaka sasa? Wamerudi wote kwenye familia. Na leo napokuambia unajua kinachoendelea? Ilibidi niitwe kwenye familia tena, kurudishwa kile kikao. Wakaniambia hakuna tuliyemuona kwenye familia anaweza kuwa kiongozi ni wewe. Bwana asifiwe sana. Jamani, haleluya. Tumaini zilizokufa zikafufuka tena upya. Sijui unaelewa ninachokizungumza.
Yesu akanipa thamani tena katikati ya watu walionikataa, katikati walioniona mimi sio kitu tena, lakini nikabadilishwa hali ya hewa, nafaa kutoa maoni na kuongoza ukoo.
Bwana asifiwe. Yesu asifiwe sana. Hapa ninapokuambia na majukumu mazito ya ukoo, alafu ni Waislamu, alafu ni Waislamu. Mpaka niliogopa nikasema hivi, Mungu anaweza kubadilisha hali ya hewa kiasi hichi? Hawa walinikataa kabisa, mshenzi, una adabu wewe, unakufanya mambo kama tumekulea, tumekutibu, unafanya majinga kama leo. Alafu wamegeuka, wamenyenyekea kabisa. Mwanetu, sikiliza, wewe ni mtoto wetu, hata kama ni Mkristo, sisi tumeangalia kwenye familia tumekuona wewe ndo unafaa.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Narudia kusema, kwenye hicho kitu kinachokukatisha tamaa, wakati wanasema wamekumaliza, Yesu anabadilisha hali ya hewa. Wakati usiojua, wakati usiojulikana, watakuona mpya tena. Ndivyo ilivyotokea kwa Yesu. Ndivyo ilivyotokea kwa Yesu. Mafarisayo na wakuu wale makuhani wa Kiyahudi wakashangaa, hii inakuwa kuwaje? Tumaini likarejeshwa kwa wanafunzi. Tumaini likarejeshwa kwa watu wa wana wa Israeli.
Jamani, haleluya. Mungu akijalia mwaka huu tutakuwa nyumbani kwetu. Bwana asifiwe sana. Yaani huyo Yesu ndo anavyoweza kufanya mambo ya ajabu. Haleluya. Anabadilisha vitu ambavyo wewe unahisi kama ndio umefika mwisho wako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa najisikia furaha sana. Najisikia furaha sana ninapokuwa ndani ya Yesu. Sijui mwenzangu unajisikiaje kumpokea Yesu. Ndio maana nikasema unaweza ukaniona hapo kafikiri nimeingia kirahisi kwenye imani. Imenigharimu sana. Imenigharimu sana. Na mpaka leo inaendelea kugharimu. Haleluya.
Sasa katika ile andiko unaona wanawake wanapewa tumaini jipya ambalo hawakutarajia kukutana nalo. Wao walikuwa wajua wanaenda kufanya ibada ya mwisho, lakini wanaambiwa Yesu amefufuka tena. Wanapata tumaini, wanakimbia kuwaeleza watu kwamba jamani, Yesu kama alivyosema amefufuka, tulikutana na malaika pale kaburini. Biblia inasema na wale wengine waliobaki wakakimbilia kaburini kwenda kushuhudia. Wakati wanafika pale wanaona kweli Yesu hayupo kaburini, wakabaki wanashangaa. Habari zikaenea kwamba Yesu amefufuka tena.
Bwana asifiwe sana. Wakati watu wanasema umemaliza biashara yako, watashangaa baada ya miaka miwili sasa amekutoa kwenye biashara, umekuwa kwenye mkurugenzi kwenye kampuni ambayo umeanzisha binafsi.
Huyo ndio Yesu alivyo. Yaani huyo ndio Yesu alivyo.
Bwana asifiwe sana. Wakati wanakudharau, wanasema huyo atabaki hivyo hivyo alivyo, wakuvaa masempele. Lakini baada ya miaka mitatu wanakushangaa, hey, jamani huyu mbona amenawiri, amependeza namna hii, tena kawa binti tena.
Yesu anabadilisha hali ya hewa. Huyo ndio Yesu. Ukisikia ufufuo ndio huo. Sielewi unaelewa nini? Sijui unaelewa nini kuhusu ufufuo. Yesu anafufua vitu vilivyokufa moyoni mwako, kwenye maisha yako, ndoto zako, watoto wako, afya yako.
Alipofufuka alimaliza kazi. Huyo ni mwanaume Yesu. Sasa pointi ya kwanza nitazungumzia kwa habari ya kifo si mwisho wa maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kifo sio mwisho. Sasa wewe andika wa maisha yangu. Na nikizungumza kifo namaanisha kifo cha kimwili, lakini pia kifo cha kiroho, lakini pia hata kifo cha ndoto zako, lakini hata kama kifo cha afya yako, hata kama ni kifo cha malengo uliyopanga baada ya miaka miwili vikitimie, hayakutimia, hicho ni kifo. Lakini huo sio mwisho wako. Baada ya kuona hayajatimia, sikiliza, Yesu atakubadilishia hali ya hewa kwenye hayo malengo yako na atakutokezea kitu kingine kabisa.
Hapa nataka nizungumze kitu kimoja. Ukisoma Yeremia 29:11. Ukisoma Yeremia pale 29:11, andika hapo. Kuna maneno pale Mungu anazungumza na wana wa Israeli. Alikuwa anazungumza na Yeremia awaambie wana wa Israeli wakiwa utumwani wa mishoni Babeli. Wana wa Israeli wanapitia
mateso makali. Wakaona kama wamepelekwa kuangamizwa, wanalalamika, wamekata tamaa kuendelea, wanasema hii sasa yatosha. Kama huyu Mungu ni Mungu gani anatuleta kwenye kuangamizwa? Biblia inatuambia wakati wakiendelea kukata tamaa katika hali ile, Mungu anamtokea Yeremia, anawaambia kawaambie, ninawajua ninayowazia, siku zote ninawazia mema, haijalishi wanapitia teso gani. Ninachokijua ni kimoja tu, kwamba mimi Mungu ninawawazia mema.
Yaani kwenye hilo linalokukatisha tamaa, Mungu hajakuacha. Ili mradi tu umempokea nani?
Yesu. Kama umempokea Yesu kwenye maisha yako, hata kama kuna jambo gumu sana unaliona kimwili kwamba haliwezi kuendelea, sikiza, Yesu anakuwazia mema bado. Hata kama ndoto zako zimekufa, hata kama biashara yako imekufa, huo mwisho wa biashara yako sio ndo mwanzo kuangamia. Hapana, huo ni mwanzo mpya ambao Mungu anakupa kitu kingine kipya.
Hebu fikiria mtu wa namna hii. Alikuwa akitegemea biashara tu maisha yake yote. Yaani ana biashara, ndio inayemlisha, ndio inayelipa pango, ndio inayesomesha watoto wake. Ghafla biashara ikafilisika. Lakini akakaa.
Usikate tamaa, usivunjike moyo kwenye hali unayopitia. Mungu yuko pamoja na wewe. Kuna mahali anakupeleka pengine, kuna mahali anakupeleka kwenye hilo teso. Hilo ni daraja ambalo Mungu anakupitisha.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haijalishi umelia kwa muda gani, Yesu anakupeleka mahala pengine. Mungu anaweza kutumia mwisho wako kuwa mwanzo wako. Mungu anaweza kutumia mwisho wako kuwa mwanzo wako. Na utaonekana ni wajabu kuwa mlokole aliyekata tamaa, wakati kuna Biblia inatufundisha. Kulikuwa na wanafunzi walikata tamaa kwa Yesu, lakini akawatokea tena. Na Biblia inasema akafanya mambo makubwa sana Mungu kwao. Na wale wale waliokata tamaa Mungu akawatumia kwa viwango vikubwa sana. Miujiza aliyofanya Yesu na wao wakaifanya. Sasa mimi nafikiri kwa mlokole wa leo ni imani yake itakuwa kubwa kuliko Petro.
Imani yako itakuwa kubwa kuliko Yohana. Kwa sababu wao tumeona mapungufu walioyafanya. Sisi tunarekebisha mapungufu ya kina Petro waliyemkana Yesu. Manake nini? Sisi hatupaswi kukata tamaa. Haijalishi tunapita kwenye mateso aina gani, kwa sababu tunao ushuhuda uliotokea wa kweli.
Bwana asifiwe sana. Usikate tamaa, mtu wa Mungu. Mungu anakuwazia mema. Pointi yangu ya pili, nguvu ya ufufuo. Nguvu ya ufufuo. Nguvu ya ufufuo. Nimesema ufufuo
ni kuanza maisha mapya. Ufufuo ni kuvihuisha vitu vilivyokufa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Huo ndio ufufuo. Wakati wengine wanakumbuka
kifo cha Yesu kwenye mazingira ambayo hawaelewi, sisi tunakumbuka ufufuo wa Yesu kwenye maisha yetu, namna alivyobadilisha
maisha yetu leo, kutoka katika maisha mabaya tukawa na maisha mazuri ya kuaminika.
Sikiliza, wewe mwenyewe shahidi. Hapo ulipo ulikuwa ni mbea sana kabla hujaokoka. Tena inawezekana ulikuwa unafanya mambo ya ajabu. Tena inawezekana muda mwingine ulikuwa unakuita mwizi. Yamkini ulikuwa unaitwa tapeli.
Lakini Yesu alipoingia kwenye maisha yako akabadilisha tabia, akabadilisha menendo.
Huo ndio ufufuo, na hiyo ndio nguvu ya ufufuo tunayezungumza leo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wakati wa kujifikiria. Hivi zile tabia ambazo mbaya nilizokuwa nazo zimebadilika kwenye maisha yangu? Je, kweli nimekuwa kiumbe kipya?
Au tunataka kusherehekea Pasaka tukapike mapilau? Au ninasubiri wageni waje nyumbani kwangu? Au nina appointment leo siku ya Pasaka? Au naisherehekea kwenye namna gani? Ufufuo, nguvu ya ufufuo. Sikiliza, tunapozungumza nguvu ya ufufuo, tafakari matendo yako na Mungu. Mungu amebadilisha nini kwenye maisha yako? Yesu alipofufuka alitoa nguvu ya mabadiliko kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa tu pabaki story kwamba Yesu alifufuka, kwamba katika ufufuo kuna nguvu, tukabaki tunasema kuna nguvu, lakini ile nguvu je, imefanya athari gani binafsi? Mimi imenibadilisha nini? Ndio maana tunaadhimisha kila mwaka kwa habari ya Pasaka, ni kujitathmini kwamba Yesu alipoingia ndani yangu ni vitu gani amebadilisha kwenye maisha yangu.
Au ule umbea bado mpaka leo unaendelea? Au ule wizi mpaka leo unaendelea? Yale magomvi mpaka leo yanaendelea? Hasira bado zinaendelea? Nguvu ya ufufuo inapomwingia mtu hatobaki kama alivyo. Narudia tena, nguvu ya ufufuo inapomwingia mtu hatobaki kama alivyo. Na nasema kama haijaingia leo, pokea nguvu ya ufufuo kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Hebu tusome Wafilipi 3:10. Tunaona Paulo hapa anazungumza na Wafilipi. Biblia inasema, pointi tunaishika hapo. Anasema hivi, nipate kujua nguvu ya ufufuo wake. Haya maneno alikuwa anazungumza Mtume Paulo. 3:10, aisome yote. Amen.
3:10.
Amini Wafilipi.
Wafilipi 3:10.
Amen.
Ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake.
Yes. Hayo akiwa anazungumza Mtume Paulo, anataka amjue Mungu, afananishwe na kifo chake.
Unajua kufananishwa, yaani manake ufanane na Kristo, uwe na mamlaka. Unajua nguvu ya ufufuo inapomwingia mtu, kama kuna magonjwa yanaondoka, kama nilivyoshuhudia. Kama kuna kitu chochote kilikwama kiwezi kuendelea, kinaendelea.
Na yule aliyekuwa ndani ya Kristo ndiyo aliyekuwa ndani yetu. Kwa nini leo visitokee?
Si unanielewa ninachozungumza?
Kwa nini visitokee? Kama Roho aliyekuwa na Yesu, na Biblia inasema huyo Roho ndiye tuliye naye leo. Kwa nini visitokee kwetu leo?
Lazima vitokee. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Yesu ni mzuri sana. Tunapozungumzia nguvu ya Mungu sio hadithi, sawa? Tunapozungumzia nguvu ya ufufuo sio hadithi, na wala sio kitu cha kukizungumza kama tunakizungumzia ni kitu cha kawaida. Wangapi wanajua kisa cha Lazaro? Mnakijua kisa cha Lazaro? Biblia inasema Lazaro yuko siku ya 4 eti amekufa kaburini. Watu wanalia. Anaitwa mwanaume Yesu, anaingia ile sehemu. Anaambia nini? Mbona huyu amelala? Anamwambia Lazaro, amka. Unaelewa nguvu ya ufufuo ilivyo? Biblia
Biblia inasema Lazaro anaamka. Soma Biblia vizuri. Hiyo ndo nguvu, vitu vilivyokufa kuhuishwa tena. Nini kimekufa kwenye maisha yako? Nini kimekufa kwenye maisha yako? Omba nguvu za Roho Mtakatifu akuhuishe tena. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Huyo ndio Yesu tuliye naye. Hakuna hali yoyote iliyochelewa mbele za Mungu, au hakuna hali yoyote ni ngumu inayoshindikana mbele za Mungu. Mwamini Mungu tu, atakutokea kwenye hali usiyotarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasema leo tunaposherehekea Pasaka hii, omba nguvu ya Mungu ingie ndani yako, ibadilishe kile kinachokutesa, kibadilishwe kiwe baraka. Yesu asifiwe sana. Sio pa kukaa tena hapo. Twende pointi ya tatu. Msamaha na neema. Jamani, ni Pasaka hiyo, natembea na Pasaka hapo. Hivyo ndio vitu alivyoviachilia Yesu kwenye Pasaka. Nimeanza kusema kifo sio mwisho wako, lakini nguvu ya ufufuo ameiachilia. Lakini sasa tunaenda kuona msamaha na neema aliyoiachilia Mungu siku ile ya Pasaka. Bwana asifiwe sana. Yesu asifiwe. Biblia inasema Yohana wa kwanza 1:9, mtu afungue hapo. Yohana wa kwanza 1:9. Afungue mtu hapo. Usikilize Mungu anavyozungumza kwa habari ya kuungama dhambi. Ukisoma mstari haraka haraka, mtu mwingine awe anafungua Luka 23:42 na kuendelea pale, nitakwambia wapi kuishia. Amen, karibu. Yohana. Sawa.
Tukiungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Yes. Yes. Katika msamaha huu ambao Yesu ameuachilia siku ile na neema hii, anachokitaka kwako nini? Ni kuchukua hatua ya kuungama dhambi zako, ya kwenda kumwambia Baba, naomba unisamehe. Baba, ninaomba unirehemu. Kupitia imani hiyo, Biblia inasema Mungu anaachilia rehema moja kwa moja. Haijalishi dhambi gani umetenda, hata kama imekuwa nyekundu kiasi gani, lakini Biblia inatuambia kwamba yeye anasamehe. Na alifanya tukio hilo pale msalabani. Baada ya kufufuliwa, Yesu akatusamehe dhambi zetu zote. Kwa nini ukate tamaa? Kwa nini uendelee kuteseka na hilo teso? Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Jamani, mnamkumbuka mtu mmoja anaitwa, nafikiri kwa umaarufu sana walikuwa wanamuita nani? Ni Paulo, si ndio? Au Sauli eh? Si unajua Sauli eh? Sasa hivi anaitwa Mtume Paulo. Si ndio? Kuna dhambi kubwa ya kulinganisha na yule jamaa alichokifanya. Si unaelewe? Sasa angalia neema aliyoipata yule jamaa. Aliwatesa Wakristo na kuwaburuta watu wa Mungu. Lakini katika hali hiyo hiyo